Habari, kwa majina yangu naitwa Epifania Joseph, ni mtangazaji kutoka VJD TV Online, mtangazaji wa kipindi hiki cha Tuwasikilize. Karibu kutazama kipindi hiki, na leo hapa tuko na mama yetu mpenzi. Tutamfahamu kwa majina yake na pia tutasikiliza anachotuelezea. Karibu mama yangu, kwa majina tukufahamu.
Asante. Kwa jina naitwa Adelina Kibiki,
Naitwa Adelina Kibiki, ni mwenyeji wa wapi?
mwenyeji wa Iringa.
Mwenyeji wa Iringa. Sawa kabisa, ni mama yetu hapa anaitwa Adelina Kibiki, ni mwenyeji wa Iringa. Tunapenda tujue mama, mpaka leo hii uko hapa ni sehemu gani hapa panaitwa mama?
Kifuru.
Upo hapa Kifuru. Ni kwa sababu gani upo hapa Kifuru, umetoka Iringa mpaka hapa leo hii? Tuelezee kidogo.
Nilikuja kwa wanangu, kwa mwanangu Stumai. Nilipokuja kwa mume wake ndo akaniambia, akanifukuza nyumbani kwake. Akaniambia mimi nimefanya asipate kazi, mimi mchawi.
Ulikuja kwa mwanao ni wa kike.
Ni wa kike.
Wewe ulikuja kumtembelea tu binti yako au ulikuja kumsaidia kitu fulani?
Nilikuja kumsaidia kwa sababu anakuwa na matatizo ya kuzaa, kufanya operation tatu. Na kila uzazi lazima afanyiwe operation.
Kwa hiyo ukaona uje umsaidie binti yako.
Nilivyokaa hapo ndo akatokea baba mkwe yake yeye. Akasema kwa nini mama mnamsumbua, kwa nini msimwache kwenye akae chumba hicho, mbona hakina watu?
Ndio.
Ndo ikabidi nikae hapo.
Kwa hiyo kakaa chumba chako ila ni pale pale kwa binti yako.
Nikawa nimekaa pale. Ndo huyo baba akaja akaniambia kuwa mimi mchawi, sitakiwi nihame. Ndo kanifukuza, niko hapa mpaka leo mnavyoniona niko kwenye banda hili.
Mkweo huyo mume wake na binti yako ndo akakufukuza kuambia mama ni mchawi.
Mkwe alio nimemfunga asipate kazi.
Kwa hiyo alivyokufukuza hivyo, aliyechukua jukumu la kukuleta mpaka hapa ni nani?
Mwanangu.
Mwanao ambaye ndio mke wake ndo akachukua jukumu la kukuleta hapa.
Ndio.
Kwa hiyo na hapa mama amekupangisha, analipia kodi au unaishije?
Nalipia kodi, lakini mwenye nyumba alisema kaa tu kwa sababu ni nyumba fulani ambayo bado haina matengenezo.
Kwa hiyo akakupatia tu kae bure. Kwa hapa upo unaishi tu bure kama mwenye nyumba amekuhifadhi kwamba mama kuto unakaa mpaka ikifanyiwa marekebisho hapa ndo ataanza kukulipisha kodi.
Ndio.
Ni sawa. Kwa hiyo mama, tulikuwa tunapenda tujue sasa uhitaji wako, kwamba unahitaji usaidiwe kipi na watu wanaokutazama leo hii.
Mimi sana sana nahitaji msaada wa kula tu. Sina zaidi kusema nisaidieni, sijui najenga, sijui na hapana. Au nisaidieni ninataka kufanya biashara, hapana, umri umeisha.
Kwa hiyo unahitajiwa tu usaidiwe hela ya kula.
Hela kula tu, chakula tu basi.
Na kwa watoto wako ni huyo huyo binti yako, mtoto wako mmoja ndio naye au kuna wengine labda watoto zaidi?
Walikuwa watano, watatu wamekufa, wamebaki wawili. Huyu mmoja wa kiume yuko Arusha na yeye ana majukumu yake, hana habari sana na mimi.
Ni sawa. Kwa hiyo mama, lilichukuliaje hilo jukumu ambalo alikwambia mkweo kwamba mimi mama ni mchawi mpaka ukaamua kuja hapa, mpaka leo hii unamfikiriaje mkweo kwamba yani unamwazia nini?
Alikuja yeye, alituma watu kutaka nimsamehe, mimi naambia kwangu sitotoa msamaha. Msamaha wangu mimi uko kwa Yesu peke yake.
Sasa mama, tulikuwa tunaomba basi utuelezee changamoto zako kidogo ambazo umepitia ili hata kweli mtazamaji akizisikia anasema kweli huyu mama ana changamoto anahitaji kusaidiwa. Tuelezee tu kidogo mamangu, tusikie changamoto zako ulizopitia mpaka kufikia hapa leo hii.
Changamoto yangu niliyofikia mpaka nikafikia hapa ni kwamba kwanza kitu kikubwa kaniazilisha mbele za watu, kila ninapopita humo, huyu bibi yule mwanga, bibi yule mwanga. Hii ni kitu fulani ambayo amenizalaulisha sana kwa watu.
Kwa hiyo hebu tuelezee sasa changamoto kwamba siku ambayo anakufukuza ilikuwaje mpaka ukatoka ukaja hapa. Hebu tuelezee hiyo changamoto iliyokukuta.
Alichukua siku nilikuwa nimeenda kwenye maombi kwenye kanisa fulani hapo walikuwa nasali. Na mimi nikaenda kwenye maombi, tulienda mimi na mkeo. Tunarudi ile saa 8 za usiku, tukakuta amefunga mlango wake. Funguo kabana. Kabidi tulale kwa jirani. Mwanangu akasema siwezi kuingia ndani wakati mamangu kafungiwa chumba chake. Kwa hiyo na mimi nitakaa hapa nje mpaka kuche, nijue kwa kumpeleka mamangu.
Kwa hiyo kulipokucha yeye mkweo alikuja akawafungulia?
Hakuja kufungua.
Pole sana mama kwa uliopitia. Na mtazamaji unayetuangalia hapa, mama yetu anahitaji msaada wa chakula, maana amefikia hatua mpaka ya kuwa analala njaa. Kwa hiyo tunaomba tumsaidie kwa chochote utakachowiwa, unaweza kumsaidia mama yetu hapa akapata kidogo chochote. Anahitaji chakula. Utawasiliana kwenye namba ambazo zinatoka katika VJD TV Online na kitakachopatikana kitarejeshwa kwa mama yetu hapa. Namba yenyewe ni 0768 75 98 87. Nitarudia 0768 75 98 87. Asanteni sana ambao mmekuwa nasi pamoja toka tulivyoanza kuzungumza na mama yetu. Naamini kuna kitu ambacho mmeguswa ambacho mtaweza kumsaidia. Asante sana mama, asante sana.
Asante.
Mungu aendelee kukutia nguvu.
Asante, nashukuru kwa msaada.
Haya.